Power.
What's poppin', ladies and gentlemen? This is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV. My name is Chidi, the director.
Okay. Kwa majina mimi naitwa BIC Nyongolo. Ya, nampenda Yesu na ninaokoka. Kwa kweli mimi niko na mke mmoja na watoto 8 kwa sasa. Na kwa hiyo tena nashukuru Mungu kwa sababu amenibariki mapacha, matwins. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa mwaka huu Mungu amenipenda sana.
Majina yangu ninaitwa Elizabeth Biaese.
Yeah.
Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Kaluta Lumenge.
Mimi naitwa kwa jina la Adolphe Chimbi.
Mambo vipi Vijana Power? Kwa jina naitwa Roda, nimetokea Dayton, Ohio. Leo nimekuja kuvisit Kentucky. I'm happy to see guys.
Mimi kwa majina naitwa Destine, Mama Pastor Jackson. Yeah, Mama Ruth, Mama Blessing, Jedidiah hivyo. Ni mama watoto watatu, pia na mume mmoja.
Ushauri wangu ni kuambia kweli, cha kwanza ni uvumilivu. Juu bila uvumilivu utajitupa sehemu ambapo kwenye hautotoka. Na cha pili, uendelee kumwomba Mungu, juu Mungu ndiye mwenye kila kitu, anapana kila kitu. Ukitaka mume mtulivu, mume mwema, anatoka ni kwa Mungu. Bila kumwomba Mungu hautafanikisha, hata huyo mume mwema yani hautamuona. Lakini cha muhimu watulie nyumbani kwao, vile vitabia vidogo vidogo vya macho ya nje nje, vya tamaa, vya nini, waviache. Wamfuate Mungu, waende makanisani, wamwabudu Mungu, wenye kusoma wasome vizuri, ili wasubirie siku zao ambazo ni Mungu mwenyewe kawaandalia ili ziweze kutimia. Juu hii ni furaha kubwa sana kwa wazazi, ni familia inasikia furaha na amani kuona mtoto wao wa kike anapata mchumba, anamleta nyumbani, anamtambulisha. Inakuwa ni furaha kubwa sana katika familia. Bila hivi familia inakuwa na dharau sana. Na kwa hiyo familia fulani, bibi binti wao kapita kwenye madirisha, kaolewa, karendezwa, inakuwa kama vile maana sio vizuri. Juu mtoto wa kike anamheshimisha ni mama na mtoto wa kiume anamheshimisha baba. Kwa hiyo wadada zetu watulie ili wamama zetu wapate furaha kuona kweli na mama anapopita njiani ajisikie fieri, mtoto wangu kaolewa, kafanya ndoa, kapitia hatua ambazo zimeandikwa kwenye Mabibilia. Kwa hiyo mke mwema mwenye kwa nyinyi pia vijana mtamuona katika matendo ambayo yenye wewe ukitulia wewe na pia utampata ambaye mwenye ametulia. Juu wewe mvulana ukiwa kicheche, macho ya nje nje, nafikiria ndugu yangu ujiweke sawa. Saa nyingine huko mbele huko utakuja kuangukia sehemu ambapo kwenye kama vile manake kicheche mwenzie. Ukitulia utampata ambaye mwenye ametulia. Kwa hiyo na nyinyi pia wa vijana mtulie, mfuate utaratibu, sio eti juu nimekuwa no mambo ya usharosharo wa nini, mwachane kwanza na hiyo. Kwanza ni kutulia, mtafute ule ambaye maana anaendana na tabia zako wewe. Juu kama ukimtafuta ambaye mwenye anaendana na tabia zako, ndio ile ndani siku mbili tatu vurugu ndani, mnaachana, unaenda tena kwa mtu mwingine, hiyo sio vizuri. Asante sana, ndio ushauri wangu kwa vijana.
Napenda niongezee tu vijana wawe watu watulivu na wasiwe, kuna vijana wengi wanaenda njia ambao sio sahihi. Kuna wa vijana anapenda tu njia akitaka kwamba ana haja ya sio haja ya kuoa, lakini anatafuta binti ili amharibishe usichana wake. Kwa hiyo nachoomba tusiwe kama hicho wa vijana, tuwe watu ambao kitu cha kwanza kumweka Mungu mbele. Kwa sababu ukiwa kijana unamwabudu Mungu, unamweka Mungu mbele, utakuwa mtu ambaye unamheshimu Mungu. Kwa hiyo wa vijana wengi hawamheshimu Mungu, na ndio maana wakati wowote anakwenda kwenye njia ambazo sio sahihi, na ndio maana hata wanafika hata hatua ya kuharibisha mabinti, kwa sababu kama kijana haiko anamwabudu Mungu, au haiko sambamba na mapenzi ya Mungu, kazi yake ni kwenda kuharibisha mabinti wa watu. Kwa hiyo shauri yangu ni kwamba wa vijana watulie, wawe watulivu na wamheshimu Mungu, kwa sababu kuna mabinti ambao wanafanya mambo mabaya sana. Ana hata kuwa binti anaona yeye analeta aibu ndani ya familia. Unaona mtu anaitwa kwamba yeye ni mtoto wa mchungaji, lakini mambo anayofanya mtoto anabeba mimba, lakini kwa hatua aliyoifanya imeheshimisha utumishi wa mchungaji ndani ya nyumba hii. Yeah.
Okay, ushauri gani kwa mabinti ambao wapitii njia kama aliyofanya?
Ushauri wangu ni kwamba kwa mabinti ambao wanakuwa kwa siku hizi waache njia mbaya, kwa sababu kuna mabinti wanakwenda kwenye njia ambayo sio mzuri. Unaona binti anapitia kwenye miti, anasimama na mvulana wake ndani ya miti, wengine wanaitwa twende sehemu fulani. Lakini ushauri wangu ni kwamba ukiona mvulana ambaye anakuchumbia, lazima umfikishe nyumbani kwenu, atambulika kwamba huyu ni mchumba wa mtoto wetu fulani. Ya, ndio ushauri wangu.
Ni ushauri tu, kwa sababu hautomwambia binti kwamba pendana. Mtu hatumwi na mzazi. Anapopendana na mwenzie huko, wewe umetulia, sijui kama utakuwa kitandani, kama utakuwepo wapi, sijui. Ni wenyewe wawili huko ya. Lakini sasa utakapokuwa unamshauri binti yako, unamwambia mama, angalia 1 2 3, mtu anastahili kuwa katika misingi fulani. Moja kwa moja, na akiwa ni mtoto mwenye heshima ama mwenye kuwasikiliza wazazi, moja kwa moja atakuwa kwanza na uoga wa Mungu, alafu atakuwa na uoga wa kufanya jambo ambalo ni la kumdhalilisha. Mabinti wangu mnanisikia, simpo jamani? Ya, mabinti, kitu ambacho naweza kuwashauri waliopo hapa na ambao wako huko, nafikiri watanisikia. Ya, ujumbe wangu ni kwamba waige kwanza mfano huu ambao umetokea hapa wa binti huyu ambaye amevalishwa pete siku ya leo. Ya, ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni mfano mzuri pia ambao wanaweza kuiga. Ya.
Kwanza nimesahau kuambia, I'm married, I have 3 baby. Sikupita dirishani, sikupita chini ya miti. Na mimi nawashauri mabinti wa leo, please wa make sure wanaenda kwenye njia iliyonyooka, kwenye njia ya usalama. Kwa sababu ukienda kwenye njia ya usalama huwezi jua Mungu amekuandalia mangapi. Kuficha ficha na Mungu kule uwaga yanaumbuka, unaona. Kwa hiyo nawashauri mabinti wa leo waende kwa njia inayompendeza Mungu na waende kwa njia iliyo salama. Wasipite madirishani, wasikae chini ya miti. Mwanaume utamjua kama anataka kuja kukupropose kwa matendo yake na kwa maneno yake mwenyewe. Hiyo ni njia salama. Unakuta kuna wengine tu ni mwanaume anakudanganya, anakuambia tukutane sehemu fulani na unaenda. Hapana, sio vizuri. Yep.
Kwa mabinti ambao wanafanya hivyo, kwanza ya kwanza naweza sema wanamkosea Mungu, na ya pili siwezi nikawashauri waendelee hivyo, ni makosa, sababu wanawaibisha wazazi wao, jamii, hata na Mungu pia wanamkosea. Yaani wangefuata sheria nye, sheria iko tu, wafuate, waheshimu Mungu basi. Sababu ukiheshimu Mungu hautafanya dhambi. Na ukiheshimu Mungu utaogopa hata kukaa chini ya mti. Yaani utakuwa tu lazima yani uende nyororo. Kitu ndawashauri wamuogope Mungu. Yeah.
Njia gani iliyo nyororo unaweza ukawaambia ili wasikie?
Njia iliyo nyororo kwa mabinti, moja kwanza, ukipata mchumba, mlete nyumbani, mtambulishe. Pili, unafanya hatua kama hii ambayo Mediatrice amefanya leo. Yaani hii inajulikana rasmi kuwa amepata mchumba kwa sababu amevalishwa pete, sio sirini ila ni kwa umati wa watu. Na tatu, inaendelea mpaka wanafikia ndoa. Si ndio hivyo?
Tukichukua jambo kushauri kwa wale ambao wanaenda katika njia ambazo sio halali, kweli tunaweza tukakesha katika kushauri. Kwa hiyo kwa kifupi tu tunasema kuwa zile njia kwanza hazimpendezi Mungu, pia zinadharaulisha ujana wako, na hata jamii haiwezi ikapata somo nzuri kwako.
Nawezekana unaweza kuwa katika familia wewe ndio mkubwa au wewe uko mdogo. Kwa nafasi yoyote ile ambayo katika familia hautakuwa mfano kwa wadogo zako au kwa ndugu zako kusema kuwa angalia dada yenu aliolewa katika njia iliyo sawa. Na hata na wewe unapokuwa katika community unajisikia haya. Kwa hiyo ni vyema tuweze vijana waweze kwenda katika njia iliyo sahihi. Maana Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kwa hiyo unapokwenda katika njia za vichochoroni watakudharau, na hiyo sio vizuri. Kwa hiyo ninaweza kuwaomba muweze kuvumilia na muende kupeleka njia zilizo halali, ndipo pale hata yule mchumba anayekuchumbia au yule kijana anayekufuata atakuheshimu kwa sababu umekwenda katika njia ambazo zilizonyooka. Na Mungu awabariki sana.
Vijana Power.
Please just subscribe, like, and share, and you will be tuned in in every video that they'll be posting. Thank you.
Hey guys, I'm Missy, and I want to remind you guys to share, like, and subscribe to Vijana Power TV.